في مدرسة الفرقان.
Mtoto mkunje angali mbichi ni kauli ambayo imetiliwa shime na wazazi wengi nchini, hususan masomo ya dini ambayo hujenga tabia ya mtoto na kupanua mawazo yake ili amtii Maulana ushini. Lakini bado kibarua kipo kwa jamii. Maeneo ya kupata chakula cha kiroho hayajatiliwa maanani na wanafunzi wanajipata hatarini.
Kufikia sasa ukiangalia madrasa haya kwa chini yamebomoka kabisa.
Hii ndiyo taswira unayokutana nayo hapa katika madrasa iliyoko eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Wanafunzi wa dini ya Kiislamu wanaofika hapa hawana budi la kuendelea kusoma licha ya majengo haya kuchakaa. Nyufa zilizokutani zimegeuka kuwa madirisha kwa ukubwa wake, huku nguzo zake zikiwa hafifu mno, wakati wowote huenda zikashindwa kuhimili paa linalowakinga na mvua na jua wakati wa masomo.
Watoto wanasoma kwa hali tatanishi mnavyoiona sasa hii, inabaki kidogo na kubomoka. Ningependa sana mtusaidie.
Mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini ndiyo inawanyima usingizi wazazi, wakielezea wasiwasi wao wa madarasa haya kuporomoka kutokana na upepo mkali.
Hata wakati mwingine watoto wakitoka tunakuwa na wasiwasi. Je, hao watoto watashinda mchana watoke wakiwa salama?
Kulingana na Sheikh Adhumani Bukoko, idadi ya watoto wanaopata mafunzo ya dini ya Kiislamu imeongezeka mno, lakini mambo huenda yakaenda mrama kutokana na mazingira duni ya madarasa.
Kwa hiyo tungeomba kwa wahisani insha Allah watusaidie tupate jengo ambalo kwamba ni madhubuti.
Aidha, mwalimu wa dini akidokeza kuwa wanajitahidi kuwafundisha wanafunzi dini, umaskini huenda ukazima kiu ya dini na kuyumbisha imani changa. Wakati huo huo akiwaomba usaidizi wa Samaria wema kukarabati madrasa ili kuinua kiwango cha elimu ya dini ya Kiislamu katika eneo la Wundanyi. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.